Hii ni Manye Media na mimi ni Emily Mwaipopo ambaye nimefika eneo la Buza kwa Lulenge kukutana na mzazi wa Tamimu Athmani. Tamimu ambaye anasumbuliwa mguu unamuuma tangu 2021, amepata changamoto ya kiafya, amepata changamoto ya matibabu. Tumeona tufike nyumbani kwao Buza kwa Lulenge tuweze kufahamu shida ilianzia wapi kwa mzazi wake, lakini changamoto za kumuuguza mtoto zikoje, lakini pia kwa sasa hivi anahitaji nini kwa Watanzania. Tunajua Watanzania ni watu wenye huruma, ni watu ambao wanaweza kutoa misaada, wanaweza kumsaidia mama yake kwa namna ambavyo wanaweza kutokana na changamoto ya mtoto. Niko na mama yake mzazi hapa ambaye atatueleza hiyo changamoto, ambapo inaelezwa kwamba ilianza kama jipu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari za leo?
Salama.
Poleni kwa matatizo.
Asante.
Changamoto ya Tamimu ilianza mwaka gani na shida ilikuwa nini?
Changamoto ya Tamimu ilianza mwaka 2021. Alikuwa anapata joto kali sana, mguu ulikuwa anasikia maumivu. Akawa anatumia dawa, tukampeleka hospitali wakasema ana shida kwenye damu. Akatumia sindano, tukalazwa Morogoro hospital, tukakaa siku 5 hivi, ugonjwa haufahamiki. Tukataka tuletwe Muhimbili. Muhimbili tulikuwa hela hatuna, tukarudi nyumbani. Wakati tunamuuguza tunampa vidonge, akisikia maumivu hivyo hivyo. Ilivyofika mwaka jana mwezi wa 3 2023, tokea uvimbe, ule uvimbe ukapasuka. Tukauguza kile kidonda kwa miezi 7. Tukatafuta rufaa, tukamleta Muhimbili, wakasema ana shida kwenye mfupa, mfupa umeshambuliwa na wadudu. Ikabidi tupangiwe tarehe ya kufanyiwa upasuaji. Akafanyiwa upasuaji mwezi wa 8
Mwaka gani?
mwaka jana 2023. Alifanyiwa tarehe 12, tulikuja tarehe 11 tukalazwa. Tukakaa mpaka tarehe 28. Akatolewa, tukawa tunahudhuria kliniki. Tulipewa wiki mbili mbili, baadaye ikaja mwezi na nusu. Tumekuja mwaka huu mwezi wa pili, tukaambiwa tatizo wadudu, maana alikuwa na wadudu, kwa alikuwa anatumia dawa. Wadudu wale wamepungua, wakaenda mpaka wakafikia 0. Lakini tena ndani ya mfupa tena kuna usaha. Kwa ule usaha atakiwa afanyiwe tena operation. Ndio kafanyiwa operation tarehe 5 mwezi huu wa 3. Ndio tumekaa, ndio tumetoka juzi.
Baada ya kutoka juzi, madaktari wamesemaje na nini kinafuata kwa Tamimu sasa?
Madaktari wamesema endelee na dawa. Ila kuna kipimo tumepima cha CRP, ndio kuangalia wadudu wamepungua tena kiasi gani. Maana safari hawakuwa wengi kama mwanzo.
Na gharama za matibabu kwa sasa hivi, kuangalia kwa hicho kipimo pamoja na matibabu yote kwa ujumla, unapata msaada wa watu? Na baba yake yuko wapi kwanza? Baba yake Tamimu,
Yuko Morogoro.
mchango wake anaonyesha mchango naye
Anaonyesha, lakini kutokana na hali yetu sio nzuri sana, ni watu ambao tunaombaomba kwa ndugu.
kwa sasa hivi. Okay. Kwa hiyo sasa hivi hicho kipimo ni shilingi ngapi hicho cha Muhimbili?
Kipimo kile kinakuwaga 30,000 kawaida, lakini kwenye bima 60,000. Operation yake inakuwaga 660,000.
Kwa hapo mbele wanataka kama 600 hiyo na 60 ili mtoto aweze kuwa sawa. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao wataona hii video, wewe kama mzazi wa Tamimu unawaambia nini?
Nilikuwa naomba msaada, mchangie walichojaliwa ili nimtafutie hata bima. Maana tunateseka. Kunakuja kila siku hospitali, hali zetu za kawaida. Kuna gharama kutoka Morogoro mpaka huku. Kama hivi tumetoka hospitali, takiwa siti 2, maisha yetu ya kawaida. Tuna madeni, tunadaiwa, takiwa tulipe.
Sawa, unadaiwa shilingi ngapi?
Anikopa kama 400,000 hivi na.
Sawa sawa. Na kutoka Morogoro, umesema unakaa Morogoro. Kwa hapa da ulifikia kwa nani?
Hapa da huyu ni wifi yangu, mtoto wa mama mdogo mume wangu.
Kwa nani amekupokea hapa?
Yeye ndo amenipokea.
Tamimu yuko darasa ngapi na ana miaka mingapi?
Tamimu yuko darasa la 3, ana miaka 9.
Kwa tangu aanze kusumbuliwa hajakanyaga shule kabisa.
Anaenda ila yani anaenda mara aendi, yani ndo maisha yake. Walimu pia washamjua. Asipoenda anajulikana huyu ana shida ya mguu.
Sawa sawa. Kwa mama umesema unadaiwa 400,000, lakini pia 600,000 kwa ajili ya kipimo operation ya Tamimu, si ndio? Kwa hiyo unahitaji msaada kama 100,000 na kitu hivi uweze mtoto aweze kurudi sawa. 1,000,000. Jumla 1,000,000. Kwa hiyo Tamimu umesema kwamba mnadaiwa 400,000, lakini pesa ya matibabu nyingine ni kama 600,000 hivi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 1,000,000 na watu wakikuchangia utashukuru sana kwa.
Nitashukuru.
Sawa, kwa hiyo mtu akitaka kukuchangia wewe, namba za kutuma mchango ni zipi ambazo wewe utapokea mwenyewe moja kwa moja na jina litakalotokea?
Ni 0785 620 712. Jina litatokea Mwaka Majayo.
Rudia tena hiyo namba.
0785 620 712.
Jambo Tamimu.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Pole.
Asante.
Kwa hiyo naomba nini kwa serikali na Watanzania?
Naomba serikali na Watanzania wanisaidie niende shule. Mnaiona hii video.
Mama Tamimu, sasa baada ya kutoka Muhimbili leo nafikiri baadaye mtaelekea Morogoro. Mmeambiwa kurudi lini tena?
Nimeambiwa nirudi tarehe 6 ya mwezi wa 4.
Na ni kitu gani kinahitajika hapo hospitali wamesema kwa hiyo tarehe 6?
Pale kinahitajika tukirudi tupime CRP, wajue wadudu wako wangapi. Tukishamuona daktari, kuna x-ray. Mwanzo tulikuwa tunatumia bima, ila bima yake imeisha na pesa hatuna.
So, na bima kama bima ilikuwa imeisha, ilikuwa ni bima ndogo.
Ilikuwa toto bima, toto afya.
Kwa sasa hivi inahitajika bima ya namna gani?
Inahitajika ile bima kubwa 670,000.
Kama ulivyomsikia mzazi wa Tamimu Athmani ambaye ameeleza maradhi yanayomsumbua mtoto wake, maradhi ya miguu, ameeleza changamoto ilianzaje mpaka hapo mwisho ilipofika. Anachokiomba kwako wewe Mtanzania na ambaye sio Mtanzania ambaye unatazama hii video, ameomba mchango wako wa dhati. Kutoa ni moyo wala si utajiri kwa utakayeguswa na changamoto ya Tamimu. Ni mtoto mdogo ambaye yuko darasa la 3, anahitaji aendelee na masomo, maumivu ni makali. Kwa yoyote ambaye Mungu atakujalia chochote, unaweza ukawachangia kupitia nambari za simu 0785 620712, 0785 620712, na ajira itakuja mwaka majayo. Na namba utaiona hapo kwenye skrini yako ya video, tutaiweka hapo utaiona. Kwa hiyo wachangie waweze kuendelea na matibabu, na tarehe 6 kama alivyosema mama yake wanarejea tena Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kikubwa hapo ni bima ndogo imekwisha, wanahitaji msaada wa bima kubwa ili mtoto aweze kupatiwa matibabu. Ukiwachangia utakuwa umemsaidia Tamimu kuendelea na masomo, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Jina langu ni Emily Mwaipopo, mpaka wakati mwingine.